Mmeridhishwa lakini na jinsi refari alivyochezesha?
Refa alikuwa sawasawa. Mimi binafsi kuona makosa mengi ya kusema yali-influence mchezo. Unajua makosa yanaweza yakawepo, lakini makosa ya kuinfluence mchezo kwa aidha kukataa chance zenu, chance kuwapa wapinzani chance ambazo zilikuwa sahihi au kuwatoa mchezoni katika mazingira fulani, haikuwepo hiyo. Kama kuwa na makosa mengine madogo madogo ambayo haiwezi kuwa perfect kwa 100% kwa sababu hata sisi timu yetu ambayo inafanya mazoezi na yenyewe inafanya makosa pale. Kwa hiyo referee naye kama sehemu ya mchezo, kama binadamu naye anafanya makosa ya kawaida. Kulikuwa hakuna makosa ya kusema kwamba ya influence mchezo. Mwisho wa siku ni kuwapongeza Coastal Union. Mimi nawapongeza Coastal, wamecheza vizuri, wameitafuta goli waliotafuta na wakapata. Mchezo ukawa umeisha hivyo, kwa sababu tungeweza kuua mchezo mapema, hatukutumia nafasi, na mpira ni mchezo wa nafasi. Nafasi isipokuja kwako na kwenda kwa mwenzako, na ndio hicho kilitokea kwetu.
Na sasa kikosi kinarejea Dar es Salaam ama kinaunga juu kwa juu?
Mechi inayofuata ni Moshi na kikosi kinatoka kesho Tanga kinaelekea Moshi.
Muungwana tunasema ni vitendo na unatakiwa ushukuru pia kwa kila jambo, japokuwa walikaza we, lakini mwisho siku dakika ile ya 90, dakika za jioni tunasema kwamba yani umeshashusha pressure, mara vup inakuja ikawa imepanda. Sawa, ni zaka za kazi huyo, na amekubali matokeo na amewapongeza pia Coast kwa kile ambacho wamekipata. Musa Jacob Mwakisu, karibu.
Asante.
Tupe tathmini yako ya mchezo ambao ulishuhudia jana.
Yeah, ilikuwa ni mechi nzuri. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kilinivutia sana ni kuiona Coastal Union ikiwa katika ubora mzuri wa kiufundi, kwa sababu muda mrefu sana sijapata kuishuhudia Coast ambayo inacheza kwa kujiamini kutokana na vipaji ambavyo inapatikana Tanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza. Lakini jana niliona watu ambao walikuwa na uwezo wa kuanzisha kuanzia nyuma, jinsi ambavyo wanavyoshambulia, wanacheza katika muunganiko uliokuwa bora kabisa, ingawa waliruhusu makosa ambayo alipelekea Daniel Amoah kuweza kupata bao la kuongoza kwa Azam FC. Yalikuwa ni makosa ambayo ya watu katika eneo la kujilinda, lakini ni lazima pia umsifu mpigaji Idi Selemani Nado ambaye alipiga free kick ambayo ilikuwa ni nzuri ya kudundisha, na matokeo yake kwamba Juma Mbisa hakuweza kuona mpira ambao ulipigwa na Daniel Amoah, lakini ni bao ambalo halikuwafanya Coast kuwa chini, wakawa wanawasukuma Azam FC ambao nao kidogo wakawa kama vile wana mchecheto, matokeo yake wakawa wanaachia mianya. Lakini ukitazama jinsi ambavyo walivyocheza Azam, ni watu ambao walikuwa wanastahili kupata mabao mapema kipindi cha kwanza, lakini bahati mbaya Idris Mbombo alikosa moja kati ya bao ambalo mimi binafsi kuna kitu kimoja nilikuwa nakiona, inawezekana nikawa tofauti na watu wengine. Nafikiri kuna muda kama nyasi zile za uwanja wa Mkwakwani hazikumpa nafasi nzuri zaidi ya ule mpira ulivyokuja ukawa unaenda kwa kasi zaidi, na matokeo yake akashindwa kuupeleka katika nyavu, ingawa ukiangalia alikuwa kwenye nafasi nzuri sana. Lakini ukitazama bao la kusawazisha la Hans, unaweza kuona kwamba lilikuwa ni bao fulani ambalo naona kulikuwa na uzembe pia wa marking, kwa sababu unapojaribu kukaba, mwalimu angependa kuona ukitumia kanuni nzuri ya kumfuata mpinzani wako kwa kutompa nafasi zaidi, lakini bahati mbaya Idi Selemani Nado alishindwa kwenda moja kwa moja kwa mfungaji, kwa sababu nafikiri speed ile ilivyokuwa na matokeo tukaona kama ilikuwa ni kama ni free header katika eneo ambalo alitakiwa aweze kukabwa, lakini ulikuwa ni ubora mzuri sana wa kiufundi wa Coastal Union, kwa sababu walitafuta bao ambalo mimi binafsi naamini walistahili. Na kitu kizuri kwao ni watu ambao wanaonekana wanacheza kwa hali kubwa sana kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu, lakini bahati mbaya jana wamepata alama moja. Lakini kwa Azam FC wanatakiwa wabadilike, wanapokuwa game wameshika ni lazima waendelee kuwa nayo, lakini jana waliiachia game katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri.